Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tunaadhimisha leo sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kuadhimisha sherehe ya Moyo wa Yesu ni kuadhimisha au ni kusherehekea upendo wa hali ya juu sana wa Mungu kwa mwanadamu. Katika somo la kwanza tumesikia Musa akiwaambia watu wana wa Israeli, Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote. Sio kwa sifa fulani inafanya Mungu ampende mtu, ni Mungu tu, kwa sababu mwanadamu ni mali yake. Kwa hiyo Mungu anampenda mwanadamu kwa sababu ni wa kwake. Tunapoadhimisha sherehe hii, mbele yetu tunaona moyo wa kibinadamu wa Yesu unaowakilisha huo upendo wa Mungu. Ule moyo tunaona mara nyingi picha ya moyo wa Yesu, na tunatafakari upendo kupitia huu moyo wa Yesu. Na sherehe hii haikutokea tu hivi hivi. Katika karne ya 17, mwaka wa 1000, kati ya mwaka 1673 na 1675, Bwana Yesu mwenyewe alimpatia Mtakatifu Margareta Maria wa Alacoque mafunuo au maono. Katika maono hayo Bwana Yesu alimfungulia Margareta moyo wake mtakatifu akisema, tazama moyo huu uliompenda sana binadamu na ambao haujapokea chochote kutoka kwa binadamu isipokuwa ukosefu wa shukrani, dharau, ukosefu wa heshima na kufuru. Yaani hiyo ndio mwanadamu amemrudishia Mungu kwa upendo wake. Na anapomfunulia na kumwambia maneno haya, alikuwa anakusudia kumwambia binadamu kila ambacho anatarajia na hakioni kwake. Akamwambia huyu Margareta, kwa hiyo nakuomba nitengewe Ijumaa baada ya sherehe ya mwili na damu iwe sikukuu mahususi kwa heshima ya moyo wangu, moyo ambao ni kiti na makao ya huruma ya Mungu iliyofunuliwa katika mateso, kifo na ufufuko wangu. Hii siku tunaadhimisha leo imeombwa na Yesu mwenyewe. Ilikuwa iadhimishwe juzi Ijumaa, lakini ili kuwezesha watu kushiriki katika jimbo ikawekwa leo. Hebu fikiri habari ya Yesu mwenyewe anaomba atengewe siku ya watu kuheshimu moyo wake na kutafakari juu ya upendo wake mtakatifu. Hii siku ni siku ya Yesu aliyoiomba mwenyewe kwamba itengwe ili tuweze kuona huo upendo wa moyo wake. Moyo huu, moyo wa huruma, moyo wa mapendo. Yesu alimwambia huyu mtakatifu, nimefungua moyo wangu kama chemichemi hai ya huruma, ambapo roho zote zitachota uzima na kujongea bahari hii ya huruma kwa tumaini kuu. Yesu aliyafunua haya ili ulimwengu upate kutambua sadaka kubwa ya Yesu aliyekubali kuteswa na kufa kifo cha msalabani kama ushahidi wa juu kabisa wa upendo wa moyo wake kwetu na mateso makali ya kifo chake kama kiamsho cha upendo wetu, shukrani yetu na roho ya malipizi. Moyo ndio unaobeba kila kitu. Moyo unabeba, ndio unaohifadhi. Moyo ni kiini cha uzima wa mtu, ni makao ya hisia, nia, matamanio, makusudio, mipango na mikakati yote ya binadamu inakaa moyoni, inaanzia katika moyo. Hisia zote za binadamu zinatoka moyoni: upendo, furaha, huzuni, huruma, maumivu, hasira, uchungu, mahangaiko na kadhalika. Leo tunaadhimisha sherehe ya moyo wa Yesu ambao na wenyewe umekutana na mambo mengi ambayo moyo wote wa binadamu ungeyahisi. Kimsingi tunauheshimu na kuabudu moyo wa Yesu uliojaa upendo. Moyo wa Yesu tofauti na mioyo mingine, wenyewe umebeba upendo kwa hali ya juu sana. Upendo mkubwa kiasi cha kukubali kuteseka, kuhuzunishwa, kudharauliwa na kuonja uchungu na mahangaiko kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Nabii Isaya alitabiri mapema juu ya moyo huu au juu ya yale ambayo Yesu atakutana nayo. Tunaona katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 53 ambapo mateso haya kwa ajili ya mwanadamu yametabiriwa na yakaonekana wazi baadaye katika maisha ya Yesu. Katika ile sura ya 53 aya kuanzia 3 alisema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maneno haya ya Nabii Isaya yanaonyesha kwamba yote aliyopitia Yesu si kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu. Pale Getsemani Yesu aliteseka sana kwa ajili yetu. Anasema mwenyewe, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Unajua, huu ni moyo wa Yesu uliojeruhiwa, umepatiwa mateso na taabu nyingi kwa ajili ya mwanadamu. Yesu alipokea maumivu makali kwa ajili yetu na badala yetu mpaka kutoa maisha yake. Na anasema mwenyewe kwamba hiyo ni ngazi kubwa Na ya mwisho ya kupenda. Yaani kukubali kuteseka mpaka kufa ni ngazi ya juu mno. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya 13. Anasema hapo ni mwisho. Yaani amependa mpaka amekufa. Watu wanakejeli upendo. Upendo mpaka kufa. Mateso makali mpaka kufa. Hakuna. Ni Yesu tu amekubali kuingia katika hali hiyo. Katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, kanisa linasema hivi: Yesu ametupenda wote. Yaani amependa bila kujibakiza, kwa moyo wa kibinadamu. Ndio katekisimu inavyotuambia. Alitupenda wote, yaani jumla, bila kujibakiza, kwa moyo wa kibinadamu. Kwa sababu hiyo, moyo mtakatifu wa Yesu uliotobolewa kwa sababu ya dhambi zetu na kwa ajili ya wokovu wetu unachukuliwa kama alama na ishara kuu ya mapendo yake yasiyo na mipaka, ambayo kwayo mkombozi ambaye ni Mungu amempenda Baba wa milele na watu wote bila kikomo. Hili ndio fundisho la kanisa katika katekisimu ya Kanisa Katoliki namba ile ya 478. Anasema upendo huu uliotoka katika moyo wa Yesu, moyo wa kibinadamu, ni upendo wa hali ya juu mno mno kwa mwanadamu. Sisi tunapaswa kutambua upendo huo. Kuadhimisha moyo wa Yesu ni kutimia pia, ni namna fulani kama sasa kuamshwa ili kulipa angalau kidogo ule upendo wa Yesu. Angalau mwanadamu atafakari kwa upya upendo huu, atafakari, aone, pengine hata aone uchungu kwa makosa yake. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Zekaria, hiyo zamani tena, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanaye wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Kitabu cha Zekaria sura ya 12 aya ya 10 inaleta kwetu tafakari juu ya huo upendo walijitoa kwa ajili yetu. Kama na sisi tunafanya jambo gani? Tuna huzuni juu ya yale tuliyofanya kumtesa yeye na mahangaiko mengi aliyopata kwa ajili yetu. Je, mwanadamu ana namna yote ya kuona hilo? Tunaona hilo kwamba ni kwa ajili yetu yote yalifanyika kwa Yesu tuliyoyasikia na mpaka kifo tulichoadhimisha cha Yesu Kristo. Upendo wa kweli wa Yesu unapaswa utufikirishe sisi Wakristo wa leo. Mtu anatoa, anapenda mpaka anatoa maisha yake, mpaka uhai wake unaondoka. Ni jambo kubwa, wala halina huwezi kulilinganisha wala kulijadili sana. Upendo mpaka kifo ni upendo wa hali ya juu sana. Akateseka mno kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yetu, tena msalabani, kifo cha aibu, lakini kwa ajili ya mwanadamu. Pengine Yesu anamuuliza kila mmoja wetu, ni nini ulitaka nikufanyie zaidi ya kutoa uhai wangu? Ni nini ulitamani? Tuseme Yesu sasa akaa hapa, anasema ulitaka nini zaidi ya upendo niliotoa mpaka kufa? Sina nilichobakiza, nimetoa yote kwa ajili yako mpaka nimeisha. Ni nini zaidi ulitarajia? Pengine Yesu anapenda kutuuliza ni nini kimeshika moyo wako hata ukashindwa kunielekea? Nini kimekata mawasiliano kati yetu na Yesu? Ule upendo anaotiririsha, ni wapi umekatikia kwamba hatukupokea? Ni nini?
Hicho kilichoingia katikati yetu na Yesu ni kitu gani? Je, ni muda hatuna? Je, ni fedha kwamba hatumuhitaji tena Yesu? Au ni mali fulani? Je, ni starehe kwamba starehe, sina muda na haya ya Yesu kwa sababu starehe inahitajika zaidi? Je, ni pombe? Je, ni kuchati kwenye simu? Kuna kata mawasiliano. Hivi ni muda gani tunatumia kuchati na wapendwa wetu? Na huyu Yesu tunachati naye mara ngapi? Umeshawahi kufikiria kwamba watu wanatumia muda mwingi kwenye kuchati kwenye simu na wapendwa wao? Tulishawahi kutumia muda wetu kuchati na Yesu pia. Tulishatumia muda tukazama na Yesu mpaka tukajisahau, ratiba nyingine ikapita kwa sababu tulikuwa tumezama katika Yesu Kristo. Kwa hiyo naona upendo ndani yetu upo, lakini hatuupeleki kwa Yesu, lakini tuna mahali pengine tunaupeleka. Na hii pia ni masikitiko kwamba kiumbe tu kimekuwa na uwezo wa kuchukua ule upendo ambao hata ungemwelekea Mungu, lakini mwanadamu au vitu vya dunia vimechukua ule upendo. Ndio maana sherehe hii tukumbushe kwamba aliyestahili upendo wetu kwa kiwango cha juu sana ni Yesu Kristo ambaye alitangulia kutupenda sisi. Je, tunaumia tunapotambua kwamba hatumpendi Yesu? Je, tunamwiga Yesu kwa kuwapenda na kuwahurumia wengine? Yesu alitupenda akatuhurumia mpaka akafa kwa ajili yetu. Je, na sisi tunatoa chochote kwa ajili ya wengine? Tuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mtu mwingine? Ndio ishara ya upendo, kufanya pia kwa ajili ya mwingine mpaka upate maumivu. Hebu fikiri mara ya mwisho ulipopata maumivu kwa sababu ulipaswa kutoa sadaka kubwa, ukafanya majitoleo makubwa kwa ajili ya binadamu mwingine au hata kwa ajili ya Mungu. Je, tunampa Yesu heshima anayostahili? Hata katika maisha ya kawaida tu, tunaposimama mahali tunamheshimisha Yesu. Mtu akikaa pale, mtu akikuona katikati ya jamii, anaweza akaona kabisa kwamba huyu ni mtu wa Yesu, angalau ikampa Yesu heshima. Je, katika kuzungumza kwetu, katika kutenda kwetu, katika kujitoa kwetu, kuna chochote kinachomheshimisha Yesu? Je, katika shida mbalimbali tunakutana nazo, magonjwa, mateso, taabu, tunakutana na pengine kudhulumiwa, kudharauliwa, kuonewa, wakati mwingine kuna hata maonevu. Je, tunamtazama nani wakati hayo yote yanayotokea? Katika kitabu tulichosoma katika Isaya tumesoma alichubuliwa akadharauliwa kwa ajili yetu. Je, sisi tunapochubuliwa, tunapodharauliwa, ni nini kinafuata? Pengine tabia au roho ya kutaka kulipiza kisasi. Je, ndivyo Yesu alifanya? Leo hii tunasikia mauaji mengi tu. Mtu amekula hata muhindi wa kuchoma. Mtoto amekula hata muhindi, ameenda kuchoma tu muhindi hapo shambani. Ua. Wengine kata vidole, wengine kata mikono, wengine kata, wengine kwa kwenye viroba. Sasa wengine kwa kulipiza kisasi kwa makosa aliyotendewa, lakini wengine kwa roho ya ukatili tu. Sasa sisi kama watu tulioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, ni wapi tumekopi? Yaani hayo tumechukua kutoka kwa nani? Wanasema huko mitaani kwenye misemo ya kawaida anasema tunda sawa na mti, au tunda halianguki mbali na mti wake. Sasa sisi tumetoa kwa tunda lipi? Kama tukipenda kujiuliza kabisa, matendo yetu tumeyatoa kwenye mti upi? Wala hutapata jibu. Matunda hayo, ukorofi, ukatili, mauaji, haya umeyapata kwenye mti gani? Wewe umedondoka kutoka kwenye mti upi? Ni mambo ya kusikitisha. Kwa hiyo mti uko mbali na tunda liko mbali.
Huu ni wakati wa kutafakari kila tendo tunalofanya, tuseme hili tendo ni tunda, ni tunda kutoka kwenye mti upi? Kama ni kutoka kwenye mti, yani Yesu, haliwezi kuwa tunda la namna hii, haiwezekani. Lazima tuende tuwaze sana, matendo yetu tumeyatoa wapi? Tumerithi kutoka wapi haya matendo? Hata tuseme tumerithi kwa wazazi mengine, lakini kwa mfano unatumia simu mpaka saa 7 usiku. Babako alikuwa na simu kwa sababu alipozaliwa. Sasa umerithi wapi? Shuleni kulikuwa na simu. Sasa umerithi wapi? Kwa hiyo tunaweza kusingizia kwamba mambo haya tumeyapata, labda tumeathiriwa na wazazi wetu, lakini wazazi hawajafanya hivyo. Tumeanguka mbali na mti. Tumeanguka mbali na mti kwa mambo mengi tu, tumeanguka mbali na mti, kuanzia mtu binafsi mpaka ngazi hata ya taifa. Tumeanguka mbali na mti. Tumeanguka mbali na mti kabisa. Ukiuliza mwanakijiji hapo, hata kiongozi wa kijiji hapo, haya umepata wapi? Ukauliza ni kwa baba. Baba taifa alifanya haya? Hapana. Umetoa wapi? Unaona? Yaani unajikuta kabisa wewe uko mbali na hata kiongozi hata wa kijamii, hata yule tunasema tumerithi kutoka kwao, hata kama ingekuwa ngazi ya kijamii ya kiserikali, utajiuliza wewe umepata wapi? Tungeuliza hata wanasiasa mlio hapa, Nyerere alifundisha hivi. Hata mngekuta mnadua tu. Wewe sasa siasa yako umeipata wapi? Siasa yako umepata wapi? Mbona muasisi hakuwa na siasa? Wewe umepata wapi? Unaona, kwa hiyo tunajikuta mwisho wa yote ni tunda limeanguka mbali na mti, liko mbali, limebiringika, labda limeanguka likabiringikia kule. Unajiuliza kwa nini? Kuanzia tangu kwenye siasa, kuanzia kwenye vijiji, kuanzia iwe ngazi, kuanzia kule juu kabisa mpaka huku chini. Matendo hayalingani na wale waliotuachia mifano mizuri. Hakuna uadilifu. Watu wanaamka huko, wengine hata wale mliowachagua hata kuwawakilisha nyinyi wanawakilisha kitu tofauti na mlichowatuma. Baada ya miaka 5 wanarudi tena, tutawawakilisha vizuri. Si kweli. Maswali tunayoulizana hapa ni maswali wanaulizwa, wanapaswa kuulizwa kila mtu, kila mtu, kila mtu, si mambo ya dini tu, lakini kila mtu. Tumepoteza dira kwa sababu tumemdharau moyo wa Yesu. Tunapaswa kurudi kwenye moyo wa Yesu, atufundishe unyenyekevu. Njoni kwangu, amesemaje? Njoni kwangu msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amesema hapa kwenye Injili ya leo, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Leo hatuna raha. Nani ana raha? Pata hapa kanisa tena ana raha. Nyosha mkono mwenye raha. Hamna. Watu wana raha. Wanatembea na machungu moyoni kwa sababu hatujaenda kwenye chanzo cha raha. Chanzo cha raha sio kwenye pombe, sio kwenye pesa, sio kwenye nini. Chanzo cha raha ni hapa. Chanzo cha raha, baba na mama mlio hapa hapa, chanzo cha raha ndio hapa. Ukitaka starehe na raha hapa, anasema mwenyewe, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu anasema uongo sasa? Kwa Kristo Yesu anasema uongo kwamba tukienda kwake tutapata raha? Anasema uongo? Sasa mbona hatutaki tena? Nanyi mtapata raha nafsini mwenu, tutakuwa na amani, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tumekosa raha, hatuna amani moyoni kwa sababu tumetoka nje ya mfereji, tumetoka nje ya barabara. Kwa Kristo na watu wote tu tunayo nafasi ya kurudi kwa Yesu, kwenye barabara ya Yesu, ili tuonje raha. Raha ya kweli iko katika Yesu Kristo. Mtu anakunywa pombe pale anasema jipe raha mwenyewe. Huwezi kujipa raha mwenyewe. Raha unapewa na mwingine. Unajipaje raha mwenyewe? Nani alishawahi kujipa raha mwenyewe hapa? Jipe raha mwenyewe. Watu wanaongea tu, unajua maneno mengi watu wanaongea. Raha ipo unajipa mwenyewe. Nani aliwahi kujipa raha mwenyewe hapa niambie, alafu nimuulize maswali mawili. Akishinda nitampa zawadi. Raha, kujipa raha mwenyewe. Njoni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, nitawapeni furaha. Iko.
Yesu ndiye anatoa furaha. Wewe furaha yako umetoa wapi? Mgawaji wa furaha, mgawaji wa amani ni Yesu. Tumemwacha Yesu, mtu raha jipe mwenyewe bwana. Sasa ile ya Yesu atampa nani? Ile raha Yesu alisema njoni mpate raha. Sasa anampa nani? Maanake kila mtu siku hizi raha jipe mwenyewe. Ukienda mpaka kwenye familia za watu, raha jipe mwenyewe. Ukienda huko kwenye mabasi, raha jipe mwenyewe. Kila mtu anataka kujipa raha mwenyewe. Mwisho wa yote anakuwa karaha. Unajua inakuwa karaha. Mfano, unajipa raha, unapiga mziki mkubwa hapo. Unapiga mziki mkubwa kabisa, unasumbua kila mtu. Umejipa mwenyewe lakini karaha. Raha tunazojipa wenyewe zinaleta nini? Hamtaki kusema, hata usipotaka kusema inabaki ukweli. Raha tunazosema tunajipa wenyewe zinageuka kuwa nini? Tufike mahali tuone raha ya kweli iko katika Yesu Kristo, na tuende huko kuichukua. Kwa nini tunataka kuchukua kwingine wakati ule aliyeshatuambia tuende tupate furaha na hatutaki kwenda huko? Yesu anataka tuone kwamba mara nyingine tumemlipa mabaya badala ya mema kwa namna tunavyowatendea wenzetu. Unasikia ule wimbo na kila unachomtendea mwenzako hicho wanitendea mimi, si ndio? Kuna wimbo huo eh? Kwa hiyo ina maana moyo wa Yesu unajeruhiwa kila siku kutokana na matendo tunayotendea wenzetu. Maneno hayo yamechukuliwa katika Biblia. Kwa hiyo haina maana sana hata ungekuwa unaenda kanisani kila siku asubuhi na jioni, lakini kama jirani yako na kama yule aliye karibu naye anateseka kwa ajili yako, hiyo haina maana. Hapa hakuna imani na hakuna upendo kwa Yesu. Upendo kwa Yesu lazima uangaziwe kwenye upendo kwa mwanadamu mwingine. Yaani ni jambo muhimu, hatuwezi kulikwepa ndugu zangu. Leo ni siku ya kutafakari juu ya upendo wa Yesu na tuazimie kufanya jambo la kuweza kutuliza walau kidogo moyo wake kwa kufanya toba kwa yale makosa mbalimbali tuliyotenda na kufanya malipizi. Tunatembea na mambo mengi tumetenda wala hatuoni ni kitu. Tunahitaji wakati ufike tufanye malipizi. Tunahitaji toba na malipizi. Lakini kwa Wakristo wa Katoliki, kama ishara ya heshima pia kwa moyo wa Yesu, tunahitaji sana kupokea kwa heshima kubwa komunyo takatifu, tena mara kwa mara, na sasa kwa namna ya pekee siku ile ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Hii komunyo inakuwa sehemu ya kurudisha angalau shukurani kwa Yesu aliyeteseka kwa ajili yetu. Kushiriki saa takatifu. Kila mara tunakuwa na kuabudu, tunakuwa na baraka ya sakramenti kuu. Walau katenga muda hata mara moja moja kwamba nikautulize moyo wa Yesu. Uende pale ufanye ushiriki saa takatifu kuabudu au baraka sakramenti kuu, jambo jema. Kuepuka dhambi hasa za kufuru. Kufuru imekuwa kama kitu cha kawaida. Nilikuwa nasikia hata kuna watu wengine wanaenda kanisani, tena wengine Wakatoliki, wengine sio Wakatoliki, wanapokea Ekaristi, wanaishia nayo. Si laana tu, kuna baraka hapo. Kwa hiyo tunahitaji kutambua hilo kwamba tunapokosa shukrani kwa Mungu, hapa tunakaribisha shida katika maisha yetu. Leo kila mmoja wetu peke yako, hakuna mtu atakaye kunyoshea kidole, ukae ufikiri, mimi na moyo wa Yesu tuna connection, mimi na moyo wa Yesu tuna muungano, tuna mawasiliano. Tunapotazama ule moyo ambao unawakilisha ule upendo wake, moyo wa Yesu unawakilisha upendo wake. Na picha moyo wa Yesu hapo inawakilisha upendo wake mkubwa aliotoa kwa ajili yetu. Sisi tuna mahusiano na Yesu kupitia hayo matendo yetu ya kila siku. Kwa hiyo tuombe neema ya Mungu na huruma yake, atusamee yale tuliyokosa na atusaidie sasa kuchochea upendo, kuamsha upendo ndani yetu na pia kuupeleka kwa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo.